Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Wema?
Sidhani kama ni kwema,
Ndio.
kwa sababu umeniuliza maswali ukaniuliza kuwa kwa nini Donald Trump ametangaza operation badala ya vita na Iran.
Ndio. Ndio.
Uliona Operation Epic Fury ambayo ilifeli. Tumeona sasa hivi ni Operation Freedom, au sio anaita Project Freedom.
Ndio.
Je, kwa nini hajatangaza vita na Irani?
Ndio.
Ni kuwa ameiogopa Irani au imekuwaje? Sasa maswali haya mimi nimekosa majibu, ikabidi nirudi kwako wewe mwenyewe. Wewe unadhani ni kwa nini? Je, Trump ameiogopa Irani?
Ndio kitu ambacho mimi nimekuwa nawaza tangu juzi kwamba mwanzoni kabisa kipindi vagivagi hili linaendelea, Trump aliingia vitani na mshirika wake Israeli dhidi ya Waajemi, kwa sababu Waajemi wao kwa asilimia kubwa wanalinda kile ambacho wanacho.
Eh, eh,
Mwajemi ni mtu ambaye hapendi vita, ila analinda kile alicho nacho, kwa sababu Mwajemi alishaona Mashariki ya Kati wenzake wengine wote wamekengeuka wote, yaani uchumi wao umeshikiliwa na magwiji wa Marekani.
ndio. Ehe.
Ninaposema magwiji namaanisha kwamba makampuni ya Marekani mbalimbali, yaani matajiri wa Marekani ndio ambao wamewekeza Mashariki ya Kati kwenye biashara ya magorofa huko, kwenye mafuta, kwenye gesi, baharini, teknolojia, usalama, miundombinu na mambo kibao. Ni magwiji wa Marekani ndio ambao wamewekeza katika mataifa hayo, na serikali ya Marekani ndio imeingia ushirika na mataifa ya Mashariki ya Kati, na mwisho wa siku mpaka utamaduni wa Marekani, utamaduni wa Magharibi ambao ni ngumu kuushuhudia kwenye ulimwengu wa Kiislamu umeshaingia katika mataifa ya Mashariki ya Kati.
Mm.
Saudi Arabia huko wanaishi kama wazungu fulani hivi, wakati wao sio wazungu.
Eh.
Sasa Irani yenyewe imekataa huo ujinga. Irani imeamua kubaki na utamaduni wake na utu wake na mali zao na rasilimali zao. Hawajakubali Irani kwamba mali zao, gesi yao, mafuta yao yawe chini ya manyang'ao, wamekataa. Kwa hiyo Irani yeye analinda alicho nacho tangu kipindi hicho huko nyuma. Sasa ameamua kujijenga kijeshi ili mjinga yoyote anaotaka kuingiza ujinga ndani ya Irani waweze kumsimamia vizuri, waweze kumdhibiti vizuri.
Mm.
Na mpaka sasa Mwajemi ameweza kuwadhibiti vizuri majirani zake, kwamba ujinga waliokuwa nao wabaki nao huko huko waliko, kwamba wao kama Waajemi hawako tayari kuwa wajinga kama wengine. Kwa maana Mwajemi analinda alicho nacho, na ndio maana umeona kipigo ambacho kimetembea hapo katikati, mwalimu.
Eh.
Kipigo ambacho kimetembea hapo katikati ni kipigo ambacho sasa imebidi Saudi Arabia, falme za Kiarabu, Qatar na Kuwait wabaki kimya. Watafanyaje? Watafanyaje Kuwait? Kwa sababu kama Kuwait, Saudi Arabia na falme za Kiarabu, si Brunei wakiamua kujibu mashambulizi, huenda Marekani akafanyaje? Akapata nafasi ya kujiondoa. Isipokuwa kawa yeye kazi yake kubwa ni kutoa msaada.
Eh.
Marekani kama ninyi mnaona nyinyi kwa nyinyi, anaamua kuchagua upande. Sasa wafanye nini Waarabu wa watu? Wamelikoroga. Sasa mwalimu, mwanzoni kabisa Marekani na Muisraeli walikuwa wameanzisha operation.
Eh. Ndio.
Operation ile kwa Marekani iliitwa Operation Epic Fury.
Mm.
Kwa Myahudi si aliita jina gani? Sasa wewe jiulize, ilikuwa ni operation, lakini kwa sababu ya mziki wa Mwajemi,
Eh.
sababu walifikiri Mwajemi ni mwepesi, ndio walianza na spidi kubwa sana ya kuua viongozi wa Irani. Kwa vile walivyokuwa wanaamini wao kwamba tukiua viongozi wa Irani itakuwa imeisha, Irani itaanguka. Kwa malengo yote ambayo Marekani alikuwa nayo dhidi ya Mwajemi yamekoma, yameshindwa.
Kufanikiwa. Sasa kipindi hiko Mwakilembe naambiwa Netanyahu alienda mpaka Marekani.
Mm.
Alikuwa anazungumza mchambuzi Robert Kiyosaki na wakina Scott Ritter wale kwamba Netanyahu aenda Marekani akaiambia Marekani ya kwamba tukiua viongozi wa Irani, tukishambulia vinu vya nyuklia, tukigongagonga hapa na pale, wananchi wa serikali ya Irani wataingia mtaani kuipindua serikali yao.
Eh. Eh.
Kumbe imekuwa tofauti. Kwa hiyo mahesabu ya Marekani na mahesabu ya Myahudi wamekuwa wamefeli. Umeona, ilikuwa ni operation kwanza Mwakilembe, hiyo ni operation yote.
Eh.
Sasa operation ile ya kuondoa viongozi, ya kuua, si kufanyaje, ikawa imefeli kwa asilimia kubwa, ikabidi sasa iwe vita.
Eh. Okay.
Umenielewa?
Eh.
Ikabidi iwe vita, sababu operation ya ile ya Epic Fury kuwa viongozi kufanyaje vitisho ikawa imefeli, sababu mziki ambao yani wao mwalimu wao walikuwa wamepanga operation.
Eh. Eh.
Umeona akili yao, operation hii ya muda mfupi pasipo kuingia gharama.
Ndio. Eh.
Waliamini ya kwamba tutaifuta Irani chapu na haraka bila kutumia gharama kubwa, na Irani hawezi kufanya chochote, ndivyo walivyoamini.
Eh. Sawa.
Matokeo ni kwamba Irani kaenda kuwafanya chochote, wakuona hali ni ngumu, ikawa sasa sio operation, ikabidi bunge la Marekani liingilie kati.
Mm.
Umeona sasa anavyo Trump anavyoenda, anavyoenenda, ikabidi bunge la Marekani liingilie kati.
Mhm.
Bwana, mbona hii sio operation, hii ni vita. Mwajemi yeye ametangaza vita, Marekani anasema ni operation. Mwajemi hivi ni vita, Marekani ni operation. Wewe mbona Mwajemi hivi ni vita?
Eh.
Mbona wao wanasema hii ni operation? Ikabidi bunge la Marekani litenge, likae vizuri, wapige kura ya kwamba tumruhusu Trump aingie vitani, kwa sababu kupitia operation haiwezi kumdhibiti Mwajemi.
Ndio.
Operation haiwezi kumdhibiti Mwajemi. Ili tumdhibiti Mwajemi, inabidi Marekani iingie vitani.
Mhm.
Umeona bwana, bunge likakaa kweli, wakampa siku 30, walimuongezea kama siku 20 pale, kwamba sasa Marekani iko wapi? Iko vitani. Cha ajabu ni nini? Maisha magumu. Cha ajabu ni nini? Mafuta yamepanda bei. Cha ajabu ni nini? Makampuni ya Marekani yanafilisika. Cha ajabu ni nini? Washirika wa Marekani wanagongwa vibaya mno. Cha ajabu ni nini? Visima vya mafuta vinashambuliwa, mambo hayaendi, hali ni mbaya, vita havieleweki, umepoteza mwelekeo. Inabidi Marekani sasa akaomba hela, Trump huyo akaomba hela ili aendelee na vita, sababu ye Mwajemi hatumii uchumi mkubwa sana.
Eh. Mhm.
Wajemi wao hawapiganii kwa hela, yaani sio mpaka umlipe. Mwajemi wao wanapigania nchi yao, wanapigana kwa moyo, yaani kwa moyo wote, hawaangalii hela. Sasa yeye Marekani anatumia hela, umeona Mwakilembe?
Eh.
Sasa kipigo kikatembea pale
Uh-huh.
katikati ya vita, katikati ya vita, vita vinaendelea mzee, ni mpekeche mpekeche, pelebe pelebe, mtafute huyu huku yuko wapi? Katikati ya vita Trump akaahirisha vita, nimesimamisha vita, nimesimamisha vita. Oh, sisi bwana tumeshinda, Irani haina kitu hiyo, tumeshaimaliza yote, Irani haijiwezi vyovyote vile, nchi imeshaisha, tumemaliza vita tayari, uongozi umekwisha, hatujui kiongozi wa Irani ni nani, Mujtaba hayupo, yani tumesha, yani haieleweki.
Eh.
Trump anautangazia ulimwengu ya kwamba amesimamisha vita,
Uh-huh.
yani amesitisha vita. Sasa ile siku ambayo wanasimamisha vita,
Mm.
mataifa ya Kiarabu yaliendelea kula kichapo. Trump amesimamisha vita, lakini masaa 48 mbele, siku mbili mbele, Mwajemi ama IRGC walikuwa wanatembeza kichapo,
Nakumbuka.
hawa nimesimamisha vita.
Haya, ngoma ikaenda mezani, mazungumzo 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 mazungumzo. Waajemi wakawa wao misimamo ni ile ile, yaani Mwajemi ana misimamo misimamo juu ya misimamo.
Eh.
Marekani anahangaika, anatuma sio akina Witkoff, sio akina nani, na watuma huko, anahangaika kuna kule mandege, mambo mengi kichwani. Mwajemi yeye ni misimamo ile ile.
Ehe.
Wanasiasa wa Irani wakataka kulegeza kamba kwamba mnajua vita vibaya, inajua tu wasikilize tu wa Marekani, tukabidhi nani hii hazina ya uranium, unajua bwana. Urusi akawaambia hivi, yani kuliko mkabidhi uranium kwa Marekani, bora hiyo uranium muilete huku Urusi nisimamie mwenyewe.
Mm. Ehe.
Yaani haiwezekani mkakabidhi, yani kumkabidhi uranium Marekani ni makosa makubwa, acheni ujinga.
Eh.
Wanasiasa wa Irani, oh bwana, tunataka sisi tumetoka na vita, wananchi na mabango, oh Marekani usitushambulie tena. Hao ndio wanasiasa.
Eh.
Urusi akamwambia kwamba niacheni ujinga,
Ehe.
endeleeni kukaza hapo hapo, yaani shikeni mliposhikilia, msije mkamkabidhi uranium Marekani.
Eh.
IRGC wakatoa tamko.
Mm.
Maana IRGC ni jeshi ambalo linajitegemea, jeshi ambalo alimsikilizi mwanasiasa yoyote, ni jeshi ambalo lenyewe linajitegemea, lina uongozi wake na kamanda wake na kila kitu.
Ehe. Aha. Ndio.
Wakasema hivi, yaani nyinyi wanasiasa mkienda mkafata masharti ya Marekani, tutachinja wote, tutakamata wote, hatutawaelewa.
Eh.
Wasema sisi tutaendelea na vita. Yaani mkienda tu mkafuata vile anataka Marekani, sisi IRGC tutaendelea na vita mpaka dakika ya mwisho.
Eh.
Katikati ya mazungumzo, Trump amepewa siku 10, alipewa zilibaki siku 10 alizopewa na bunge na alipewa na bilioni 200, baadaye aendelee na vita dhidi ya Irani. Akasema kwamba tumesimamisha vita. Zile siku 30 alizopewa na bunge la Marekani kupigana na Irani ni kazi imeisha. Sasa hivi Trump ili aingie vitani dhidi ya Irani inabidi aende akaliombe bunge tena limruhusu ili aingie vitani. Je, bunge la Marekani, wanasiasa, kwa hali iliyopo, matokeo ya vita, hali ya uchumi, watakubali kumpa Marekani siku zingine za vita dhidi ya Irani? Mambo ni magumu,
Magumu.
mambo ni magumu kwa Trump.
Eh.
Mwana Mwakilembe hali jinsi ilivyo, mambo ni magumu kwa nani?
Eh.
Kwa Trump, kwa sababu wasiwasi ni kwamba Marekani huenda, bunge la Marekani huenda lisimpe tena muda, kwa sababu amefeli.
Eh. Eh.
Trump amefeli, malengo hajatimia,
Eh.
na hawako tayari kuendelea kuumia ama kuteseka.
Mhm.
Trump akaona hapana, basi msinitanie nyinyi. Alivyoona hali ni mbaya, Mwajemi amesimamia kidete, hataki masiala, wa moto wa moto, wangu wangu, wanaongea hili wanaongea hili wanaongea hili naongea hili, vikao wakasusia.
Wajemi.
Waje wamesusia vikao, waje
Eh.
wakagomea vikao, akatuma ule nani ule Algachi ule nani naitwa nani ule,
Abbas Araghchi.
akapeleka tu ujumbe pale, akaenda Urusi, akaenda si wapi, si Omani, si anaelekea China huko si wapi, vikao wamesusia. Ni michezo ya kuigiza, yaani maana Marekani anachezewa. Akasema hatuwezi kuchezewa Trump sasa.
Eh.
Akasema hii ni michezo hii, hatuwezi kukuwa tunatuma madege kwenda Islamabad masaa 16 kwa angani. Trump amekuja na operation nini?
Freedom.
Freedom Project, Freedom Operation ya kuzuia. Kwanza alizuia mlango wa Hormuz, aliblock kwenda kublock mbele.
Eh.
Sasa hivi anataka ule mlango wa Hormuz wote uwe chini ya Trump.
Eh.
Manake ni kama Mwakilembe, Trump hawezi kuingia vitani tena dhidi ya Irani, hawezi Trump kuingia vitani tena dhidi ya Irani isipokuwa amekuja na operation.
Eh.
Operation hii ya kuzitoa meli ambazo zimekwama ndani ya Irani. Yeye Mwirani yupo tayari kwa vita wakati wowote, muda wowote, saa yoyote, vita viendelee. Marekani yeye hayuko tayari kwa vita,
Okay.
isipokuwa sasa zinazofanyika ni ujanja ujanja, Operation Sea Freedom, Operation Sea Fari, Operation si gani gani. Ana anaweka anafunga milango hapo, anafanya blockage huko Hormuz, anafanya hivi na hivi, isipokuwa mtu ambaye watamtumia ni Myahudi, na Myahudi kwa safari hii ni mjanja.
Eh.
Yaani Marekani anataka amtumie Myahudi, yaani yeye huyo ni operation, afu Myahudi ndio awe vitani.
Na Myahudi amechomoi.
Msimamishaji wa vita wa kipindi kile, Myahudi alitaka vita viendelee. Myahudi alimaindi ya kwamba kwa nini Marekani amesimamisha vita? Kwa sababu Marekani alisimamisha vita kwa sababu kumwambia Myahudi, na Myahudi hakupenda.
Eh.
Sasa alikoroga kwanza talii na Myahudi sasa anasuasua.
Mm.
Sio kama ataingia vitani, ataingia vitani Myahudi, ila sio kama mwanzo.
Ehe.
Kwa Trump amefeli, Trump amepigwa na kitu kizito kichwani. Kabisa, mwalimu Mwakilembe.
Eh.
Na mimi nikushukuru bwana.
Haya bwana, nakushukuru sana.
Haya.